It's not about prayer.
Sio swala la maombi.
Prayer, all of us, we know.
Maombi kila mtu anajua.
Prayer is our lifestyle.
Maombi ni mfumo wetu wa maisha.
It's our lifestyle.
Ni mfumo wetu wa maisha.
To a Christian,
Kwa Wakristo, maombi
prayer is our daily bread.
ni mkate wetu wa kila siku.
You may pray and not have understanding.
Unaweza kuomba na usielewe.
Praise the Lord.
Msifu Mungu.
You may pray and not have understanding about God.
Unaweza kuomba na usiwe na uelewa kuhusu Mungu.
Praise the Lord.
Msifu Mungu, haleluya.
So most of people,
Kwa hiyo watu wengi
they are good in prayer,
ni wazuri kwenye kuomba,
but they lack understanding about God.
lakini wamekosa ufahamu kumuhusu Mungu.
Why?
Kwa nini?
We don't have time to meditate
Hatuna muda wa kutafakari
who God is.
Mungu ni nani?
Who He is.
Yeye ni nani?
You don't have time to meditate about His might.
Hatuna muda kutafakari juu ya nguvu zake.
We are praying, praying, praying.
Tunaomba, tunaomba, tunaomba.
We are praying. It's a daily bread.
Ni mkate wa kila siku.
It is good to pray, but to have understanding about the God whom you serve,
Ni vizuri kuomba, lakini kuwa na maarifa kuhusu Mungu unayemtumikia ni muhimu sana.
it is very important. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
To have the knowledge, like I'm saying, just by knowing
Kuwa na maarifa kama ninavyosema, kwa kujua tu
Jesus is life, there is no other option.
Yesu ni maisha, hakuna uchaguzi mwingine.
After knowing it, there is no way you can give up.
Baada ya kujua, hakuna namna utaweza kukata tamaa.
You may be a prayer warrior and they give up on the journey.
Unaweza ukawa muombaji sana na ukakata tamaa kwenye safari.
Praise God. You know, when a man is praying
Msifu Mungu. Unajua mtu anapoomba
and they don't get the result, first is doubting God.
hapati matokeo. Jambo la kwanza anaanza kumuonea Mungu mashaka.
It's not about the servant of God.
Sio swala la mtumishi wa Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody.
Nazungumza na mtu.
It's about God.
Ni swala la Mungu.
That's why true men of God, they teach you about God.
Ndio maana mtumishi wa kweli wa Mungu anakufundisha kumhusu Mungu,
To have relationship with God.
kuwa na mahusiano na Mungu.
Praise the Lord.
Msifu Mungu.
But if you don't have the knowledge about God,
Lakini kama hautakuwa na maarifa ya kumhusu Mungu,
it's very easy to give up in the same prayer that you are praying before God.
ni rahisi sana kukata tamaa kwenye maombi hayo hayo unayoomba mbele za Mungu.
There are some things
Kuna vitu
you need as a human being before prayer to conclude,
unahitaji kama mwanadamu kabla ya maombi kuhitimisha,
to make a conclusion.
Kufanya hitimisho.
If you learn to make it, I mean to make a conclusion in some other things,
Kama utajifunza kuweka hitimisho kwenye vitu vingine,
it's very easy
ni rahisi sana
to sustain
kuwa imara
in your Christianity journey.
kwenye safari yako ya Ukristo.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
I repeat again.
Narudia tena.
If you learn to make a conclusion in other things,
Kama unajifunza kufanya hitimisho kwenye baadhi ya vitu,
it will be very hard
itakuwa ni vigumu sana kwako wewe kukata tamaa
for you to give up in your Christianity journey.
kwenye safari ya Ukristo.
Because there are many things that can make a man to give up.
Kwa sababu kuna vitu vingi vinaweza vikamfanya mwanadamu akate tamaa.
He is a Christian.
Yeye ni Mkristo.
He's going to the church.
Anaenda kanisani.
He's worshiping God.
Anamwabudu Mungu.
He's praying. But the same Christian, you may see tomorrow
Anaomba. Lakini Mkristo huyo huyo unamuona yeye kesho
going out of God's way.
anaenda nje ya njia za Mungu.
Why?
Kwa nini?
He not make a conclusion.
Hajafanya hitimisho.
If you know how to make a conclusion,
Kama unajua namna ya kufanya hitimisho,
nothing can hunt your heart.
hakuna kinachoweza kuwinda moyo wako.
What do I mean?
Namaanisha nini?
Christianity.
Kristo.
It is true.
Ni kweli.
It's a beautiful journey.
Ni safari nzuri.
It's a journey that takes faith
Ni safari inayohitaji imani kufika kule.
to reach there. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu hapa.
Conclusion is, whether I pray
Hitimisho ni niombe
or I don't pray.
nisiombe.
But one thing I know, there is no another option
Lakini kitu kimoja najua, hakuna uchaguzi mwingine kwenye maisha nje ya Yesu Kristo.
about life out of Jesus. You conclude there.
Umehitimisha hapo.
There is No another life out of Jesus.
Hakuna maisha mengine nje ya Yesu.
That conclusion will make you to be patient
Hitimisho hilo litakufanya wewe kuwa mvumilivu kwenye hali yoyote, kwa sababu hilo hitimisho litakwambia
in every circumstance. Because that conclusion will tell you you have no place to go.
hauna mahali pa kwenda, hakuna mahali pa kwenda.
You have no place to go. Keep being patient.
Endelea kuwa mvumilivu.
But if you not make a conclusion,
Lakini kama hutafanya hitimisho,
you will give up in the journey.
utakata tamaa kwenye safari.
Devil may use the small things to deceive you,
Shetani anaweza kutumia kitu kidogo sana kukudanganya,
thinking is life.
kufikiria maisha.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.